Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Sijui nani ataokoa siasa za taifa la Kenya, haswa kwa kile ambacho kinaendelea kushuhudiwa sasa hivi. Katika kaunti ya Nakuru kulikuwa na mkutano wa economic empowerment ambao uliweza kuandaliwa na Kipchumba Murkomen vile inadaiwa, ili to campaign for the current governor Susan Kihika to be re-elected in the next general elections 2027. Katika mkutano huo, mwakilishi wa kinamama katika kaunti ya Nyeri anadaiwa kuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa katika mkutano huo wa economic empowerment, lakini kile ambacho kiliweza kushuhudiwa huwezi kuamini. Walizitoa t-shirt ambazo zilikuwa zimeandikwa UDA na kofia ambazo zimeandikwa UDA walipokuwa wanatembea katikati mwa mji wa Nakuru, wakaingia hivi wakapigwa makelele kidogo hapo. Walipokuwa katika eneo bunge wakilishi la Bahati hapo kufanya huo mkutano. Mkutano ulipomalizika, wale wafuasi wa UDA wote walizitoa zile t-shirt ambazo walikuwa wamevalia zimeandikwa UDA na kofia, wakaziwakisha moto, wakazichoma hadharani. Naomba nikuonyeshe ili tujue ni kipi ambacho tunaenda kuzungumzia. Kabla nikuwekea hiyo kanda, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe ambacho kimeandikwa subscribe ili kubadilishwa na kuandikiwa subscribe, na kando yake kuna kengele. Bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Tutazame kwanza. Hao vijana walikuwa wanasema one term, huku wakisema ya kwamba one term hapa ni one term, wakizichoma t-shirt hizo za UDA na kofia vile umeweza kutazama, huku wakisema haiwezekani, one term forever. Shughuli hizi zote ambazo ziliweza kufanyika za kimadharau zinamaanisha nini? Point number 1, unfulfilled promise. Kuna kitu kile ambacho waliweza kuahidiwa, baada ya mkutano kukamilika hawakukiona. Na yeyote, hata Biblia inasema usiwahi toa ahadi kama unajua huwezi kuitimiza. Maybe walikuwa mobilized to attend the so-called economic empowerment rally in Nakuru County, so their expectation ilikuwa tofauti. Baada ya mkutano huenda hawakupata kile ambacho walikuwa wanatarajia kukipata. Ndio maana wakatoa t-shirt na kuanza kuzichoma hadharani na kusema one time. Point number 2, kwa nini walikuwa wamechoma hizo t-shirt? Point number 2, UDA is alleged imeisha kisiasa katika eneo la Mlima Kenya. So UDA is dead politically in Mlima Kenya. Uwepo wa chama cha DCP cha Rigathi Gachagua huenda ndio umeweza kusababisha UDA makali yake kupunguzwa katika eneo la Mlima Kenya. Kwa hivyo wakiona UDA wanasema sisi hatupo hapo.
Ni kwa sababu inadaiwa ya kwamba Rigathi Gachagua aliweza kusalitiwa na chama cha UDA baada ya kuchaguliwa pamoja na Rais William Ruto katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2022, na hata kuna viongozi wengi ambao wameweza kung'atuliwa katika nyadhifa ambazo walikuwa wanashikilia. Hata mbunge wa bunge wakilishi la Kiharu Ndindi Nyoro alikuwa mwenyekiti wa kamati ya bajeti katika bunge la kitaifa, aling'olewa. Sasa usaliti wa kisiasa ndio umeweza kuchangia hata wakazi wa eneo la Mlima Kenya kupinga mambo haya. Ndio maana wanatangaza one term, kumaanisha 2027 they are going to vote differently. Wanaenda kupiga kura kwingine. They are not going to support maybe the re-election of the current president. Maybe wako na yule ambaye wanaenda kumpigia kura 2027. Sasa hivi Rigathi Gachagua ameshikana na Martha Karua, Justin Muturi, hao wote ni wa Mlima Kenya. Magharibi mwa Kenya wameshikana na George Natembeya, Eugene Wamalwa na hata Sifuna anaingia hapo. Kisii, Dr. Fred Matiang'i, Ukambani, Kalonzo Musyoka, United Opposition. Na hiyo ndio njia moja ya kuhakikisha kwamba hiyo mambo wanasema one term imetimia. Lakini wasipopendekeza mtu mmoja kupambana na Rais William Ruto katika uchaguzi ujao wa 2027, watazama. Mmoja aseme ni mimi nastahili kusimama, asimame. Na huyu mwingine asimame. Ruto atapita katikati tu. Lakini wakimkabidhi mtu mmoja, waelewane mapema, chai ya asubuhi sugoi. Lakini siasa ni kama pata potea. Naweza ona huyu anashinda, hawezi shinda. Na tuliweza kuona akina Ayub Savula ambaye ni deputy governor Kakamega vile alikuwa anasema ya kwamba 2027 sijui watafanya nini, wapata 100%, vile Suluhu Hassan alifanya huko Tanzania. Najua Suluhu Hassan huko Tanzania tuliona akitangazwa kwa mshindi kwa 98% kwa kupata kura milioni 31.7. Kisha baadaye akaapishwa chini ya ulinzi mkali wa kijeshi katika uwanja wa kijeshi. Mtanzania wa kawaida hakuruhusiwa kuhudhuria uapisho wa Samia Suluhu Hassan. Lakini Savula anasema hivyo hivyo, kama mama aliweza kufanikishwa kupata 98%, hapa Kenya ni 100%, kwa sababu bajeti inapangwa na UDA, bajeti inapangwa na Ruto. Haiwezekani kushindwa 2027. Wakasema mawakala wa UDA wafanye ukarabati wa hali ya juu. Niliweza kufanya uchanganuzi my previous video, you can go through it. Niliweza kufanya uchanganuzi. It's because I don't want to repeat myself. Hayo ndio waliweza kuyasema. Kumaanisha sasa hawa kutoka eneo la Mlima Kenya wamekataa UDA. Hata wakisikia mambo ya UDA ni kama wanataka kutapika. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always with our WhatsApp groups and over on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.